Etimbe sayo wuod Ogalo, Kogalo nyamridhi. Abandu sayo wuod Ogalo, Kogalo nyamridhi. Abandu lak gi chonge koneno Ogalo, Kogalo nyamridhi. Etimbe sayo wuod Ogalo, Kogalo nyamridhi. Achomo Rwanda Kigali, Kogalo nyamridhi. Rayon sayo wuod Ogalo, Kogalo nyamridhi. Onduparaka Kampala, Kogalo nyamridhi. Etimbe sayo wuod Ogalo, Kogalo nyamridhi. Kevin Tea sayo Galo, Kogalo nyamridhi. Ambani ywago wuod Ogalo, Kogalo nyamridhi. Yawuoyi pako wuod Ogalo, Kogalo nyamridhi. To Taya kelo wuod Ogalo, Kogalo nyamridhi. Waraduru next season. Nyamridhi Bangers, wabiro kwa pek.
Oe, mambo vipi ese, inakuwaje? Kama kawaida ni TikiTaka Show, maskini ambapo nakuletea story kali kutoka kwa sport ambao unawakubali, wala wanafanya vizuri saa hii, wala wanafanya vizuri jana, na wala wanajituma kesho kwa mahali, au sio? Mimi naitwa Mike Mzee, director yangu ni Jemo na Cedric, na big up sana kwako wewe ambao unatusupport mazee. Tunashukuru sana na endelee hivyo hivyo. Wenye wana order wa merchandise ambao wanatuambia nani unataka come through kwa show. Huo upendo ni mkubwa sana, yani unajua, na tuendelee hivyo. Leo nimechill na this guy here. Bro, hebu jiintroduce kwanza.
Kwa majina mafans wa ball naitwa Taya Dok ama Leonard Onyango, ndo jina inajulikana na serikali.
Ehe.
Ndo mimi hapa Tikitaka.
Ile wimbo ya ilikuwa napiga Abandu. Abandu umefanya nini?
Abandu Koro Sungre.
Ehe.
So ajua mlikuwa FC by the way walikuwa juu ya ligi just for 24 hours. Ilikuwa ni kaa ligi imeenda. So the following day Kogalo Nyamridhi ndio hiyo.
Ehe.
Tukatandikana tukakuwa juu. So ilibidi niulize Kevin Tea, kwani leo aleti table ama mliogopa?
Eh. Eh.
Ndio tulikuwa tunawaambia juu from town hao mashemeji waliniweka sana kwa jam.
Eh. Ehe.
Juu wako on top of the table, wamejaa whole of Uru, Mombasa Road, hiyo area ya Ng'ang'a haipitiki.
Eh. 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 Eh.
So nikaamua hawa leo acha niwachokoze kidogo. Ni Abandu Nyoro Mielka Maino Kel Tebo Maino Ndiek Maino.
Eh. Eh, maino.
Saa tebo tena mkuleta, lakini tuliwaletea, asanteni.
Eh. Uko aje bro?
Niko poa, niko poa ndugu yangu.
Taya we Taya we ni nani?
Taya Dok, natoka Siaya County.
Mhm.
Ndo home.
Mhm.
Village moja inaitwa Kowak, Sakwa Bondo.
Mhm. Mhm.
Hapo ndio home kwetu.
Mhm.
Just a fan of Gor Mahia na mtu wa jua kali hapa town.
Mhm. Okay.
Ndo mimi.
Gor umeingia lini?
Nimeingia Gor 26 August. Ndio mara ya kwanza I had my feet kwa football pitch ya Gor Mahia wakicheza.
2006 hapo. Mhm. Okay.
Yeah.
How has it been? Take us all along mpaka saa hii 2026.
206 nikikumbuka, I think tulimaliza namba 11.
Mhm.
Gor hatukuwa sawa, tulikuwa na watu kama kina Oyombe, wale wanaweza kumbuka, kina Lloyd Wahome.
Mhm. Mhm. Mhm.
But that time ndio Gor, yes, fans tulikuwa nao, but performance haikukuwa sawa sana juu ya pesa pia haikuwa.
Mhm.
So we have just been in the journey pole pole kama spectators, wengine wakiimba, sisi tukiwasaidia hivyo hivyo mpaka wakati wetu wa kuimba ukafika.
Mhm. So wewe kuimba ulianza kuimba when? Ulijoin aje kwaya?
Specifically by that time maybe choir haikukua, ilikuwanga tu group ya mafans tu, wale wanakaa kona moja wanaweza kuimba.
Okay. Uh-huh. Okay.
So mi nilikuwanga ndani yao, but I was not so much recognized juu pia wao hawakuwa wananijua na pia mi sikuwa nawajua sana until one point nilikutana na Lawrence, alikuwa anajiita San Bishop Lorenzo, my bed father, tukiwa Maranda High School.
Uh-huh. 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 Uh-huh.
So wakati tulionana akasema bas, huyu jamaa tumeimba naye music festival mpaka national level, so huyu ni mtu anaweza imba.
Okay, okay. Uh-huh.
At the same time nilikuwa najua kupiga drum, so hivyo ndio niliweza kuingia kwaya through yeye.
Uh-huh.
Oh, so ulianza tu na kuimba ama uliingilia?
Nilichukua drum juu by then hiyo time ni alikuwa anaimba.
Okay.
So wakati alienda tukabaki na Tobi Suba. Pia mi nikaacha drum, tukakuwa Suba akiimba akichoka, tunasaidiana hivyo hivyo. Mpaka time ya Suba pia ikafika, sauti saa haiwezi enda mbali na hawezi imba more than 20 minutes, so ilibidi mi nijikakamue.
Unaweza imba more than an hour.
I can sing more than 20 minutes. Bora tu mama nipe food nitoke home nimeshiba. Anajuanga kipimo yangu. Anajua vizuri sana.
Ehe.
Yeah.
Bora umeshiba wewe unashuka na
Bora tu nishibe na nikuwe na maji niko sawa.
ehe, itaenda iende.
Yeah. Nitaenda. Then kenye watu hawajui, I think they always say, "Oh, jamaa ni mlevi, kuna vitu anatumia."
Ehe.
Boss, hawezi vuta bangi na uimbe.
Ehe.
Na huwezi kunywa pombe na uimbe.
Ehe.
Juu hizo vitu mbili ni tofauti. Unajua saa zenye unaimba, you need your voice. Moshi, hiyo sauti imeshaenda. Pombe pia vile nachoma koo, hauwezi. So Taya Dok hapa ni mtu tu mmoja watu hawamuelewi. I'm a very sober guy.
Hata nilikuwa nataka kuuliza unakulanga nini?
Maji tu na food, niko sawa.
Wewe bora umefinya vizuri.
Ah, niko sawa.
So do alcohol?
I don't drink alcohol. I don't smoke.
Wewe ni hivyo hivyo.
Naweza sema ni I'm being controlled by Juogi ya Gor Mahia. Ndio inani inspire.
Ehe.
Yeah.
Gor. Why Gor Mahia? Apart from we being a Luo, how did you find yourself in Gor Mahia?
I think the only thing that unites Luo tumekuwa na Jaramogi, alienda, tukabaki na Raila. Wakati Raila alikuwa, hapo ndio Wajaka walikuwa. So may his soul rest in peace, baba alituacha. Sasa tumebaki na Gor Mahia only as a unifying factor among the Luo community. Hata Migori youth wamekuja, hizo matimu mingi zitakuja. But still Gor Mahia ndio itakuwa unifying factor ya Luo community. Na ukiangalia songs zangu, kuna wimbo moja napendanga kuimba, maybe hiyo mi huimba half time saa zile tunapumzika. Tukisema Ogale ono ono manoriwo Luo. So inamaanisha Gor Mahia is the only miracle or miujiza yenye inaunganisha Wajaluo. Tunaweza kuwa na differences politically, regionally, lakini ikifika kwa Gor Mahia we are always one thing.
Okay.
Yeah.
206 mpaka sahii 2026,
20 years.
20 years umekuwa Gor.
Yes.
All that along, but umekuja hii season ndio umekuja ukaonekana sasa vizuri, ama kuna season na feel uliteka street vizuri?
Kuna time I can't really recall ni mwaka gani, but kama wale wanaspoti wanaweza kumbuka, kuna wakati Rio Ferdinand alikuja Kenya.
Ehe.
Na hiyo time pia ilikuwa my best season. Juu sisi ndio wenye tulinominatiwa na watu wa Guinness. Tukakuwa kwa hiyo show ya Rio Ferdinand, kutembea na yeye, kumwelcome kutoka airport. Pia hiyo season haikukuwa mbaya.
Okay.
Again, though mafans hawakunijua kwa kuimba, maybe it was a recognition just from close friends wenye walikuwa wanaona kazi nafanya. So this year, first and foremost naweza sema ni God, juu vitu zingine pia huwezi jisifu ni nguvu yako.
Ukweli.
Unaweza tumia akili zako kila kitu, lakini haiwezi songa ama haiwezi uzika. Then tukafanya research na huu rafiki yangu anaitwa Tobi Suba, nikamwambia, "Hey, mzae, naona mmeimba manyimbo zingine since 1998 mpaka saa hii. Angalia generation yenye inakuja Gor saa hii ni watoto wa campus, high school. Hii tunasema ni Gen Z. Na we have to go with what they want." So ndio tulikaanga chini hizo nyimbo za kitambo tukazimodify zionekane za kisasa, and we had also to bring zingine za kisasa. Hivyo ndio maybe ilifanya Taya Dok akajulikana sana, juu composing I'm good at. I can see Ile time yenye tuko, generation yenye iko sahi, we give them what is good for them.
Okay.
Na ikaonekana hao wenyewe walininua wakasema, "Hey, this is the good guy, the best person for this work." Yeah.
Okay. Hii 20 years, what has been driving you kukua hapo Gor? Were you paid? Kuna salary huwa mnapata kidogo?
How's anyone who wishes to be a Gor Mahia fan, ni voluntary work. Ni kama charity. We are doing charity to the club. Juu unalipa gate,
Wewe unalipa gate.
unalipa gate, unalipa fare yako, mkienda hizo za away, unajua vizuri vile utasosi, mali utalala kama ni game kama Mombasa. So ni kujituma. Kukuwa fan wa Gor lazima ukuwe umeamua niko ready kujituma. Not unless upate a few friends wenye watakusaidia. But hii miaka yote 20 tukisupport Gor Mahia, we can say on few occasions. Na itakuwa vibaya sana if at all kama sitamshukuru Judith Nyangi, our former organizer.
Okay, organization kama yako Nairobi United.
Alitembea na sisi vizuri sana. Hata kama alienda Nairobi United, she was one lady mwenye alikuwa anatujali kama fans.
Okay.
Usafiri wakati wa Sonko ametusaidia. Kwa Sakaja ametusaidia.
Okay.
So sisi kama mafans hakuna venye tunaweza mlipa, rather tu ya kumwambia asante kwa hiyo roho safi alikuwa nayo.
Okay.
Hizo ndio vitu tunaweza sema tumesaidika kupata kwa Gor.
Okay.
Yeah.
Hiyo pia ni kitu fiti, lakini the fact that unaipenda mpaka saa hii umeko game za away unaenda.
Hakuna away game nishaikosa. Not only one season yenye sikuwahi enda game, but away game zote mi huenda.
Mbona ukuenda game hiyo season?
Hiyo season my mom was very sick na I had to break kidogo juu huwezi furahia at the same time kwa stadium na mamako pia ako admitted, every time simu tunataka hii, so niliopt nipumzike kidogo. Yeah.
So hizo zingine zote
Sijaikosa. Sijaikosa. Juu najua hadi sahii kuna fans wa Gor hata wajui kama Shakarturi ilikuanga.
bro.
Yeah, but nishaienda.
Ushaenda grao kubwa. Ehe.
Wakiwa Oserian FC nimeenda.
Na hiyo.
Wakakuwa Shakarturi tumeenda. Chemelil wamekuwa.
Sony.
Western Stima, Sony.
Ehe.
Na ndio unaona mara walikuwa wanataka kurudisha kwa hiyo stadium ya gate moja.
Ehe.
Na it's very hectic.
Oh ya, juu watu ni wengi.
Hiyo stadium inakuanga na one entrance, entrance ndio exit. So unaona security wise, hata kama walikuwa wanasema Gor wanakataa, but si safe hiyo stadium.
Unaweza tokea mastampede na nini na nini. Bro, unaenda hizi game zote unajifund wewe mwenyewe.
Nimejifund for very long. But I can say hii season sijatumia sana funds zangu mingi. Juu kuna friends wame come through. Unakuta nikienda grao tumemaliza, nimefika home unakuta hata mtu amekupea token kangiri 5, thao 3, anakuambia tu Taya Dok, weka namba yako hapa.
Okay. Oh, mchana kutumia tu. Okay.
So hiyo time naimba unajua maybe sita confirm. Ukifika kwa hao ndio naziangalia unakuta maybe uko na ngiri zako kaa 8 ama 7. So unajua saa next game already uko sorted.
Na uko sorted ya. Na hiyo ni upendo fiti sana.
Yeah.
Hiyo ni upendo fiti. Kuna kitu imefanyika juzi, Taya Dok.
Yeah.
I don't know how you felt it. Na hiyo ndio one of the things sikufeel vibaya na nikaona there's some flowers unanyimwa, na ndio kwa maana our communication person alikutafuta. Juzi when Gor walienda Carnival,
Yeah.
you were not there.
Yeah.
What happened?
I can really say I don't know, but hiyo ni issue ya club management na mambo yao. Juu there was a time all over all the time, I can say all the time, Gor Mahia wamekuanga na one choir, of which pia kukuwa na kwaya mingi kila kona ikiwa ina erupt na wimbo si mbaya, hatuwezi sikia vibaya. Lakini we always say if you want to do your thing right, usifanye tunataka kumaliza mwingine, ama usifanye juu kuna mtu anakupinga.
Just do it wisely na uifanye vizuri. So hii issue ilianza kwa hii mambo ya kwaya, Taya Dok na upost patron vile aliingizwa. So EC pia wakakuwa na understanding yao. Na maybe wakatumia ndugu yangu Jaro, akaambiwa so kwaya master hawezi kuwa mtu anapinga ofisi. Tutafute wenye
Support office.
wana bond vizuri na ofisi, tukuwe na kwaya moja nini nini. Wakanunua madrums, wakafungua kwaya. So this time unakuta ofisi ilikuwa inafundia kwaya, traveling zao maybe wanapewa 50% ya transport. Sisi tuko hapa, we have been in this thing for quite long, lakini nakaa ni kama sai tunarushwa nje. So niliita majamaa wangu kama mzee Tobisuba, a legendary fan, na wengine wenye pia tumegrow nao hapa Gor, kina Ishma. Kuna mabeshte yangu tushakaa nao kwa hii Gor more than 15 years. Nikawaambia boss, sasa hii we have to choose what we want to do. Tunaimbia Gor, tuimbii msee. Sisi wacha tuimbe. If at all wataona kazi tunafanya ni poa, it's fine. If at all hawata tu recognize, Mungu wako. So we just did our part. Wao walifanya part yao. Kidogo kidogo walikuwa wanapata support pia kwa our patron mwenye ako sahi. Wanasema is the legal patron of the club, whereas si wengine tunampinga. Alikuwa pia na support that time.
Kwani msha change Raila haraka haraka?
Maybe I think one day you can call Rachier kwa hii show akueleze hiyo mambo vizuri vile hao kama management wali come up na Owalo. Juu mimi hizo facts kwangu hazi add up. Sijaielewa patronage ya Owalo vile ili come through. Juu kwa katiba yetu inaongea board of trustees. Katiba yetu pia haisemi ati patron akikufa tunafaa ule deputy ndio take over. So hizo vitu ndio kidogo mi sikuwa naelewa. Na tukagwarana na EC kwa mambo kama hayo. Kivyao waliona mi ni mtu mbaya. Mpaka leo hii they still believe Taya Dok is not a person mwenye unaweza trust. Ni mtu mwenye haeleweki. So me I've just been doing my stuff, hiyo kuimba, kufurahisha mafans, kufurahisha wachezaji, even though they don't recognize us. Na ndio maana unaona tu kufika Carnival. Anyone allied to Taya Dok angeenda Carnival.
Okay. Okay.
So hivyo ndio ilifanyika. So wale walikuwa ni the choir yenye ina align to the office.
Okay.
Those who don't oppose the patron wanaweza itwa. Hivyo ndio ilikuwa. So me I didn't feel bad. Maybe it was their right moment.
Okay.
Na yetu pia tulikuwa tu sure itafika.
Very true.
Yeah.
Una think nini ambao unafanya ambayo inakufanya unaonekana mbaya?
I think maybe I'm too inquisitive. I'm too inquisitive, lakini vile mi nilizaliwa, I come from a political background anyway. My dad is a former secretary general of Ford Kenya, so I always want to know. Hiyo ndio inakuanga shida yangu. Hata kwa nyumba yangu I always want to know why, mbona hii imefanyika. Na unajua ukipata genuine answers na uendelee kupinga, pia wewe unaweza kuwa mtu mbaya. But ukipata majibu yenye si sawa, hata wewe utasema hawa watu kuna vile wanatupima. Juu I once asked one of the EC members, our treasurer, nikamuuliza kwani mlirichaje kwa hii issue ya patron? Na aliniambia boss, hii issue ya patron si hata kitu kubwa. Hii hata si story inafaa, kwani nimekuzuia kufanya nini? Such things. Na akaniambia oh, hii kwaya umeunda utengeneza for long, sasa ona unapinga patron, itafanya kwaya iharibike. So hapo ndio I read a red flag from that statement ati kwaya itaharibika. Nikasema okay, so mwenye anapinga patron, it means kwaya ita collapse. But we soldier on mpaka leo hii. I think Kogalo Team Choir still doesn't recognize Owalo as the patron. Yeah, and we always don't fear to say that. Yeah.
Okay. Is it that maybe uko na kitu personal na Owalo?
I don't have anything personal. It's only that if you see a leader who always wants to deal with the ISS group, you have to Question why?
Uh-huh.
You see now our President William Ruto is under so many critics.
Uh-huh. Uh-huh.
Even Taya Dok here who sings for Gor Mahia is under a lot of critics.
Yeah.
But if you want to be a nice person in this world, accept critics na utaenda mbali.
Uh-huh.
Juu nakumbuka nyimbo zangu huwa nikiimba unakuta there was a time Jaro was all over social media akisema, "Oh, Taya Dok anaimba porno, sijui hamwezi kuja na wazazi, huwezi leta mother in law, si."
Uh-huh.
So me I just sat down and said, "Ah, is this guy logical?" I asked myself, Gor Mahia, the stadium is too big.
Mhm.
And Taya Dok will never go to the VIP to interrupt those who are seated quietly watching football.
Mhm.
We have our own base where we sing.
Mhm.
If your mother-in-law comes, why can't you direct her to the VIP? Why is she coming where Taya Dok is?
Uh-huh.
If you know very well that Taya Dok is singing pornographic songs, and the fans themselves, they are enjoying a quite big number.
Uh-huh. Mhm. Mhm.
And these people who are in the VIP, they are too far directly opposite us. We don't interfere with them.
Mhm. Mhm.
Why is that a problem?
Mhm.
Yeah, me, I didn't see any problem in that. It's only that music, you will take it how you understand.
Mhm.
You can take the shallow meaning, you can take the deeper meaning, or you can go with the real meaning.
Mhm.
So it's the composer who knows the real meaning of the song.
Sure.
But that we passed.
Mhm.
Yeah, and God gave us energy and we went on, but we are still singing.
Okay. So wewe na Owalo hakuna noma na yeye, ni ile tu unataka vitu ziko kwa pepa ujue.
Sina noma naye, ni ile tu I like, mimi napenda sheria ikifuatwa na sheria isifuatwe kwa watu wengine na wengine ikuwe juu ako na pesa, sheria haiwezi fuatwa.
Mhm. Mhm.
Kama clearly our constitution is talking about board of trustees, ndio inafaa ifanye hiyo paneling ya kuleta patron. Why was it done in a hurry and why was the hurry? He could still act as the where he was the deputy mpaka saa hii.
Mhm.
Board of trustees wangetuletea majina, jina yake iwekwe hapo, hiyo panel ithibitishe, iletwe kwa mafans, tuseme iko sawa.
Mhm.
Yeah, siwezi chukia Owalo juu pia yeye ameplay part kwa hii team.
Mhm.
Kuna vitu amesaidia kama through foundation yake ameacquire basi ambayo pia fans wanauliza, "Oh, mbona logbook ni ya foundation?"
Mhm. Sio basi imeandikwa foundation.
Yeah, so to our chairman when he was asked alisema ati sijui mambo na KRA inawasumbua, mara sijui mchezaji asipolipwa wanaweza itia auctioneers.
Mhm. Mhm.
So hii inakuonesha tu kuna mtu hataki kufanya vitu straight.
Mhm.
Mbona uogope auctioneers when you know very well you will pay your players?
Mhm.
And up to now huwa wana blame former chairman nini SG Sam Ochola.
Mhm.
Hata wewe sasa inaweza kukuuliza ndugu yangu, Wellington aliuza basi ya Gor Mahia because of 700,000.
Mhm. Mhm.
Katikati ya secretary general na chairman na treasurer and let me say the whole EC, nani anafaa kuwa responsible kama basi inaenda kuuzwa na player?
Mi na feel chairman kwa sababu yeye ndio the head of everything, anafaa kuoji, yeye ndio kichwa.
Yeah, the bus stops with the chairman, na mambo ya signing ni ya vice chairman ambayo pia alikuwa ni Wasuna, a very good friend of our chairman Rachier.
Mhm.
Na hii issue sahii wamepropagate ikakuwa ati oh, kwa hiyo ofisi hata Sam Ochola aliwacha gari yetu ikauzwa.
Okay. Mhm.
Then I asked them, Sam alikuwa secretary, where was the chairman?
Hey.
Basi ikienda. Aya, issue ya KRA, I was so much surprised. Najua tu hiyo swali utauliza, but nikubali tu niiseme sahii.
Yes, sawa.
Mambo ya State House, I was so much surprised kama chairman alipewa nafasi aongee, ambapo mimi nikienda State House niliomba, though maybe Mungu hakusikia maombi yangu hiyo siku.
Mhm.
Nilikuwa nasema, "God, kama unaweza nipea tu 5 minutes ni address who president, hata 5 minutes ni mingi, hata dakika 2 was enough for me to address the president."
Mhm. Mhm.
Juu hii ni media, bado mi naweza muaddress hata tukiwa hapa.
Mhm. Ni kweli.
Juu President Ruto, mimi kama choir master wa Gor Mahia, tunakuomba utusaidie number one, a training ground, hata kama ni 5000 capacity itakuwa sawa. Number two, it is high time as Gor Mahia We want to acquire our wealth yenye generation yenye nakuja itapata iseme tulikuja Gor tulipata hii na hii. Tupatie basi ya sahi ya kisasa yenye iko na jina ya Gor Mahia kwa logbook, kila kitu ikuwe Gor Mahia. Lakini kama ni uoga yenye imeshika ofisi yetu, wanalia mambo na KRA. Our president ya club Ambrose Rachier alikuwa kwa State House mbele yako. Wewe unaweza amua hiyo deni KRA wanadai Gor Mahia, you can waive it for us. So mimi kama Taya Dok na kuomba, kama kuna deni KRA wanadai Gor Mahia, tusaidie. Juu inaonekana tumekwama na wenye wako kwa ofisi wameogopa kukuambia. Tutolee hiyo deni ndio akaunti yetu ya club ikuwe sawa, vitu zetu tukue tunanunua, tusiogope KRA ama auctioneers. Hayo tu mambo mawili. Mambo na maisha ya Taya Dok, hiyo tutaongea tukikutana na wewe. Sisi wawili personal. Lakini ukipea Gor Mahia training ground, hata kama ni ya 3000 capacity, tuko sawa. Tupatie basi ya kisasa yenye iko na jina ya Gor Mahia kwa logbook. Mali mbili hiyo imetutosha kama watu wa Gor Mahia. Tutasema during the reign of Taya Dok wakiimba Gor walipata basi, tulipata training ground. Na unakuta chairman wetu anasimama mbele ya rais, anamuitisha usaidizi wa CAF. Kama una represent nchi, see that is authentic. Ni serikali wanafaa washughulike, wasaidie Gor Mahia vile watasafiri, Ministry of Sports waingililie, FKF wafanye. So kidogo naona ni kama kuna mchezo, nilifeel kivyangu kuna mchezo inachezwa kwa hii ofisi ya Gor Mahia. Kama ni mambo na KRA, the president was there. Mwambie Mr. William Ruto, tusaidie KRA isitunyonye kama Gor Mahia sisi.
Hapo naye uko right. Na kuna shughuli story ya State House tutaiongelea baadaye tena. Lakini kuna story kwamba nyinyi watu wa kwaya nyinyi mnapinga chairman.
Hatupingi chairman. All we are saying, a good dancer knows when to leave the dance floor. Ambrose amenikuta Gor akiingia 208.
Alikupata?
Amenipata Gor Mahia. Hata Tobi Suba anaweza testify. Hata yeye mwenyewe ashai testify tukiwa Utalii College. Na I congratulate him for out of the 22 titles, 10 ni zake. Gor Mahia amekuwa akiwin league. The best time Ambrose akiwa chairman tulifika group stage ya CAF.
Ndio.
CAF CC, I think it was 2018. Na since then mpaka sahi hizi vikombe tunaimba tunaruka hapa Kenya zinatusaidiana. Gor Mahia should be a force to reckon with hapa Afrika. Juu tumeishi kusema 1987 still the best team in East and Central Africa. Ni sawa. Hizo 1987 walichukua. Ni same vile watu wa Arsenal wanatuambianga unbeaten. Wengine hata hawakuona hiyo. Sisi kama Taya Dok, hiyo ya 1987 hiyo sisi hatukuona. Wacha Gen Z waone saa hii Gor Mahia ikisifiwa Afrika. Ndo tunasema at least management pia ikibadilika kidogo, maybe inaonekana the same standards our chairman amekuwa akitumia ndio bado anatumia mpaka leo hii. At least we need some fresh brain. Na uchaguzi yetu inafaa ikuwe 2029, I think so. Na as per me vile naelewa, registrar walipatia chairman certificate ya club 2018. I think he was the holder of the certificate 2018. Mpaka saa hii I think two term yake inafaa ikuwe imeisha hii mwaka. But mimi sijui sheria sana. Wenye koti ama wenye wanajua sheria ndio watatueleza hayo. But I just hope in Gor Mahia things will go straight. Management itakuwa sawa. Juu mi naonanga every time election ikikuja na tukuje time ingine tena ya uchaguzi, chairman anakujanga na slogan moja ati yo wenye mlimchagua nayo jamani yerago. Sasa ndio nabakingi nikijiuliza, for all these 18 years wenye huu chairman amekuwa akichaguliwa nao ndio wanakuanga tu wabaya, yeye ni mzuri. Na juu yeye ni mzuri, mbona hajafanya Vile inafaa, juu he is the head of the club. So sahii hii season management wamefanya poa, tumepata do 28 million, pesa yote Gor wamepata. Sahii tena president alisema anatuongeza 10, sasa hiyo tuko 38. Ongeza ile hiyo ya Owalo, I think iligawanishwa hapo, but nani nini ya Mbadi, but alisema atatusaidia mali tunafaa kama maybe signing ama kwa hizo CAF.
Ile 5 million.
Ile ya Raila before league ianze 10 million ndio Raila akufe.
Oh, 10 million by the way.
Mpaka leo hii hatujawahi ambiwa hiyo pesa ilifanya nini. Na unataka kuniambia ni sifu niseme Rachier ni mzuri? So those are the things we need to know. Kila kitu kikuwa transparent, sisi hatutakuwa na shida na mtu. Ile 10 million hata kama ni wachezaji walinunua, watuambie this is the breakdown. Sahii tumepata 28 million, this is the breakdown. Si kuzungusha makaratasi kwa social media tukisema Gor Mahia wame earn, but what are the expenses? So I think such questions ndio zinafanya Taya Dok anakuwa mtu mbaya.
Okay.
Yeah.
Mambo hata ya kulipa study.
Ndo hizo watuambie, si doi walipata, tulilipa hivi stadium, tumelipa hivi stewards, na pesa imebaki ni hii.
Mafano amelipa hii ya kuingia grao.
Signing ni hii, Austin tuliuza pesa ngapi, Joash Munyango Mangulu tuliuza pesa ngapi, hawa kina Asifwa tumenunua do ngapi, Omija tuliuza ngapi.
Omeja.
So unajua hii 28 million hatujaambiwa pesa ya kina nani Austin haiko hapo.
Okay.
But if you ask about this utakuwa wewe ni just siasa ya Gor. Hiyo ndio inakuwa. So we just need things to be done straight. We need things to be done straight. Juu Gor Mahia sahii, remember tushaipiga Yanga hapa Kasarani bao 4. Na sahii Yanga wakikuja hapo wanaweza tutandika bro vibaya sana. Juu hata tutaki hiyo mechi kuwe hivi karibuni. Lazima tukue tumejiorganize. Na hii vitu yote Yanga wanafanya, Yanga is just a small team, like haifai kuwa hata compare na Gor Mahia. Hebu fikiria Gor Mahia wakienda hata kucheza kesho Uganda, hawezi lipia hata fans 5 basi waende. They don't have that capacity. Sahi tunaenda CAF. Yanga wanatoka kwao TZ wanaenda kucheza na Al Ahly. Unasikia wamebeba 100 fans. So what's the difference? Hiyo ndio inafanya si pia tunajiuliza, kwani Uche yeye haoni umuhimu wa fan kwa ball ama ni pesa ndio kidogo? Juu vitu kaa hizo ndio wanafaa wakae chini na Karauri wamwambie bana, sahii ball inalipa. Na hao watu pia wanakufia team. At least pigia Taya Dok simu mwambie boss, team inaenda Zambia. Tumewapea nafasi ya watu 10. Ni sisi wenyewe tutakaa tuone, kwa hiyo watu 10 wacha tupatie our ladies nafasi ya watu 3, wanaume watu 7, watu wasafiri. Lakini that cannot happen kwa Gor Mahia. Chama natakwambia bwana, hata pesa ya kupeleka wachezaji ndio hakuna. Sasa fans nitawafanyia nini? Yet saa hii tunasema tuko na pesa. So tunangoja kuona hii CAF watapeleka fans wangapi. Yeah.
But you still love Gor Mahia?
I love Gor Mahia. Bro, I'm bleeding green. Even as you see I'm talking, I'm not talking that I want to go and support another team, but I wish for the best for Gor Mahia every moment.
Yeah. But pia ya State House pia nasikia ulikuwa umekatwa.
State House nilikuwa nimekatwa.
Ulijipata pataje mzee?
Hata kwa hii social media I can say a big thank you to my friend called Victor Marende and PS Raymond Omolo, because he's one man who recognizes what I'm doing. Every time we can communicate, he checks on me, he tells me congratulations. Even the time they beat FC for us, he called me and told me, Choir Master, we have won, we have beaten FC. So if you want to lose the league, shauri yenyu. Yeah, so yeah, he's my good friend.
Nani huyo ni Raymond?
So I can thank him because for my entire 19 years supporting Gor Mahia, he is the only person who recognized me and made sure I met the president physically.
Okay.
Yeah.
Gor walifanya nini?
Gor waliandika watu wao 'cause I did not understand the criteria yenye walitumia. Ule mwanakwaya alienda kidogo, naweza sema Maybe wanasema Jaro ni mwanakwaya, but Jaro si mwanakwaya. Ule jamaa alienda kama mwanakwaya bishop, he's not even 5 years old in Gor Mahia. And I don't understand vile walifanya. Hata kama Taya Dok ni headache kwa ofisi, kuna watu wengine Taya Dok anaimba nao wangeenda.
Okay, yeah.
Mbona wasichukue Tobi Suba, the legendary fan? Tuko na Oponi Ishmael pale, Baba Joy tunaimba na wao. Kama Taya Dok ndio kikwazo, at least wanafaa wani punish na wachukue wale ninaimba nao.
Yeah. Yeah.
Niseme at least ofisi si bias, wameona kwaya yetu ni vizuri, lakini Taya Dok ndio mbaya. So you know they are punishing everyone because Taya Dok is their leader. So no one from that camp can reach State House. But Mungu ni nani?
Mungu naye.
Walitupata huko.
Wasema walifika wakawapata.
Walitupata huko. Juu saa mi niliwaambia mi nimefika State House kama politician, si kama mtu wa Gor Mahia.
Uliwaambia hivyo?
Juu list yangu si nilipelekwa na Raymond Omolo, so yeah, mi nilienda kama politician.
Oh, yeah.
Watu wa Gor walikaa hapo kando. Pia sisi wanasiasa tulikuwa kwa pande hii.
Sasa we sasa uli invite wewe peke yako ama uliita timu yako?
Alinipea nafasi ya watu 5.
Okay.
So huu mzee Tobi Suba nakuta huko nyuma amekuwa akinililia, bana wewe sasa unasikizana na Raymond Taya. Mwambie nibaie hata mabati 10. Nataka niende nijenge home. Nikamwambia nitamwambia. So nimeishingi nikimwambia hivyo. Juu my friend also is very busy na ni mtu ako na roho ya kusaidia watu. Najua tu ningemwambia bado angemsaidia. Lakini the moment aliniambia tuende State House, I felt the pain yenye huyu mzae alikuwa nayo. Juu amekuwa Gor over 20 years, hajai kuwa recognized. Ameishi akiniambia nijue vile nitamsaidia.
Okay.
So it was a nice chance for him. Tulienda ile kidogo president alitoa.
Ilikuwa kidogo kweli ama kubwa?
Hiyo hiyo huwezi sema ni kubwa. Pesa iko dunia bana. Sasa ukisema hiyo tulipewa ni kubwa, unajua labda inaonekana mtanifungia hapa maliniko. So alipewa, the only thing he told me, Taya Dok, thank you very much. Naenda kujenga nyumba.
Sema kwa Kijaluo. Sema kwa Kijaluo. Alikuambia kwa Kijaluo.
Osiepa wuod Sakwa. Erokamano. Nyasaye oting'na malo. Gimitimona. Ofis Gor pok notimona for the past 25 years.
What you have done. Yani Gor haijamfanyia kitu for the past 25 years.
Gima timone.
Okay.
Anaenda kujenga nyumba. So I was very much happy for him. Juu hiyo chance he will live to remember.
Very true.
Yeah.
Atasema as in for the past 25 years at least nimekula kitu kwa kuwa fan wa Gor.
Yes, and that is very nice.
Does that make you proud?
I'm very proud. I'm always one guy, ni vile watu wengi hawanijui. Unajua watu wenye ukasirika haraka ni watu wazuri sana. Lakini mwenye akasiriki, be very careful with those people. Mimi ukasirika haraka and I forget too easily. So that is me. Na ndio naona huyu mzee, we have been with him kwa hii race, amenifundisha kuimba, pia amenicoach kidogo kidogo. Tunakosananga lakini haijai kuwa that personal kama hii yenye ilikuwa katikati ya Taya Dok na Jaro. So
Jaro mlikuwa na shida?
yeye alikuwa na shida but not me.
Okay.
Yeah, unajua ikifika to an extent mpaka mtu anashinda kukupost daily negatively kwa social media, inamaanisha maybe whatever you are doing.
Boya, yeah.
Yeah, aliona huyu mtu anataka kuchukua space yangu nini. But Tobi Suba ananga hizo. Remember I got him in Gor Mahia. Na all of a sudden Taya akatambulika mbele yake. Hata kwa award yangu he was very proud.
Okay.
Aliniambia congratulations kijana yangu, endelea. But what made me so worried, ndio nasema kina Jaro wako na shida. I think nominees kwa hii award alikuwa huyu jamaa wetu wa FC anaitwa Onyango na Washabana na ule mtu wa bunduki wa Kakamega Homeboys. But when I looked at the list, I just said, even if I don't get this thing, Onyango maybe ni mtu inability pia imemkumba, unaona. So akipata nini, ni mtu mwenye anaweza semaje, Ako na hiyo shida ya mguu. So hata akipata hufai kusikia vibaya, inaweza kuwa pia ni reward kwake. But I was so mad maybe at some of my Gor Mahia fans led by Jaro Soja, who publicly said kwa social media ni Taya Dok chayo ji, afadhali tupigie huyo mtu wa FC kura akuwe fan of the season, sisi hatuwezi mpigia. So it's like I said, how is this working now?
Oh.
These are my fellow Gor Mahia fans. When it comes to an award, he can write something like that in a social media. That only shows you ile negativity mtu ako nayo kwa maisha yake. But mimi sikujali juu hata hii award, it was not so much in my mind. Juu up to the last day I did not receive any call mpaka around 2:30 ndio nikaambiwa Taya Dok, ukue Glee Hotel 7:30. So I only had 2 hours to prepare, nitafute nguo nitavaa hivyo hivyo, and it went that way. And to my surprise, when I entered, nilikuta the same guy who did not want to vote for me was there, and his seat was almost next to me.
Ah, wewe na Jaro.
Yeah, mimi I just entered, nikafanya mambo yangu. And after the award again, he was the first person to congratulate me. So you see, you just don't understand what people want in life. And that's why every time I always say Mungu ni nani.
Yeah. Hiyo nayo ni ukweli kabisa kabisa kabisa.
Anytime umesaidia msee kupanda ngazi, usifikirie ataweza rudi pia wewe akusaidie kupanda. Anaweza enda juu na aende na ngazi, wewe ubaki hapo ukiinua mkono. Same na politics. So do your politics wisely.
Taya, mi sijajua Gor iko na this other challenges. Umeona, iko na this other challenges zenye ziko. So if wewe ungeitwa, PS angekuita, timu ya Gor inge.
I swear before the Almighty God, if Victor Marende and PS Raymond Omolo did not call me to State House, I could not have gone. And that was their wish. It was maybe a way of punishment. Number one, they did not want me to win the fan of the season. I won it. Hiyo ni God's grace.
God. Yeah.
Number two, they did not want me to go to State House. I attended it by God's grace. So it's only yesterday, the gala award, I was called. And I really appreciate our Vice Chair Lady Salibolo, because she always has a lot of pity on me. Juu ananiambianga hata Taya Dok hakuna vile naweza fanya. Juu mi hata nikisema Taya Dok deserves this, the other EC members watasema haiwezekani. So yeye jana akaniambia kuja na Tobi Suba, at least club inataka kumreward, mkue kwa hiyo gala night. Na tukaenda, at least wale reward huyu mzae ka trophy kama fan of the year side ya Gor Mahia, which was very okay. Mi nilikuwa sawa nayo juu alipewa bahasha kidogo, but I don't know what was inside.
Bahasha pia ilikuwa? Okay.
So aliniambia hadi nikamrudisha kwake usiku around 11, ilikuwa tu sawa, yeah.
Oh. Mzae.
So he was very happy, and that is also my happiness. But it was so amazing that we were told sisi kwa Taya Dok tuende wawili, na nilipofika pale nilikuta kwa hiyo kwa ingine wako watu 15. So najua hapo pia ni red flag. Kuna tu kitu nilisoma nikasema, ah, it's fine. Mungu bado atatupigania tu. Yeah.
Yeah. What's your relationship between wewe na huyu mzee?
Publicly he will pretend he loves me. Hata atanisalimia, to joke, tucheke. But I know deep down in his heart he doesn't. He doesn't. This is a guy I campaigned for. I used to go back in my house at 4 a.m., 3 a.m. I even at some point almost lost my marriage because of his campaign.
Okay, fine, nini? Prezo.
Nikizunguka. No, the Rachier issue.
Nini? Ndachesi nasema president chairman.
Yeah, last election. So we used to campaign.
Mama kidogo aende.
Kidogo aende juu, hakuwa anaamini huyu mzee.
Oh.
The whole week anarudi hapa saa 10, and that is not what I'm used to doing.
Oh, asubuhi.
Mi tambo ni maybe nikuwe kwa marriage, I rarely sleep outside.
Uh-huh.
And I keep time, maybe nikichelewa ni 10.
Uh-huh.
Nikiwa na shughuli yangu nitamwambia. So nilimwambia tunaenda campaign but tutachelewa kidogo.
Uh-huh.
Juu hizi campaign tulikuwa tunaanza 3 p.m.
Mm-hmm.
So tambo uzunguke hii branches na my estate za Nairobi, tunakuta saa 6, saa 7, saa 8, tambo tuachane nifike kwangu ni 3.
Mm-hmm. Mm-hmm.
But all this, the guy won. I can publicly say that since Ambrose Rachier won the chairmanship of the club, I was amongst those who campaigned for him. Every branch we went, Taya could sing and he could give me the microphone. "Taya, changamsha watu."
Mm-hmm.
I have never seen anything. He even called me one day to say, "Taya, thank you. Have this 5,000 ulinicampaignia." No. The only person who recognized me kwa hii campaign was former SG Sam Ochola, who even lost.
Mm-hmm.
He lost.
Mm-hmm.
But in a week's time, he sent me 20,000. And he told me, "Ndugu yangu, umenijaribia, kuna next time. Asante sana." So the guy you campaigned for, the two who won, are the ones now who want to pull you down.
Sure.
Yeah, it is not very okay.
Do you think that's the reality of life for people becoming wicked?
People are becoming wicked. That's why you see nowadays you don't trust. And from there I learned.
Uh-huh.
Mimi in politics, I'll never trust. I can campaign for someone, but I will not expect anything big, any payback. Because these people will use you. He knew very well that he's vocal. People will listen to him. He will try to encourage them.
Mm-hmm.
I will be inboxing them.
Mm-hmm.
And in fact, he vied against Dolphina, the former treasurer of the club.
Mm-hmm.
But that lady really gave him a very tough right.
Mm-hmm.
So at times when I see it, I remember the elections, I feel very bad.
Mm-hmm.
Yeah, because these are the same people we campaigned for. These are the same people who won. He is the chairman. But now, he is using those who did not even vote for him. Those are the people who are okay, yeah.
Ndio amewaleta karibu.
So now Taya Dok is an enemy within. He's lonely that he can't publicly say it.
Mm-hmm. Okay.
Yeah, but I know they hate me. Yeah.
But for the love of the Green Army.
Because me, I always thank my fans. Every fight in Gor Mahia, I don't fight it. It's only the Kogalo fans who win it for me.
Mm-hmm.
Every time, even the Carnival issue, they are the one who asked me. I did not ask.
Mm-hmm.
The times Jaro complained about me singing Pono, they are the ones who answered him.
Mm-hmm.
They told him it's because of Taya Dok we come to the stadium, not because of you.
Mm-hmm.
And when we see him singing, we want to be there where he is.
Mm-hmm.
So if you don't want to hear Pono, you go to church, because Gor Mahia is not a church.
Mm-hmm.
So that's how it went all. I always appreciate my fans in a very, very big way for always standing by me.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yeah.
Hizi battle zaifanya ukakosa seke kwenda grao.
Sijai kosa. Sijai kosa. Because immediately after the elections, we had some squabbles and some disagreements with the office.
Uh-huh. Mm-hmm.
And when I reached the gate, anyway, the EC, we had agreed that they will always allow 50 fans to go inside free and we pay the rest, or they give us 30 slots and we pay the rest.
Mm-hmm.
So when I arrived at the gate, the Lango Pass people told me, "Chama Taya ni kubaya.
Mm-hmm.
Wamesema mlipe gate."
Mm-hmm.
So I was like, how and why? Na ile slots mnatupatianga, what has happened?
Mm-hmm.
Nikaambiwa order imetoka juu, hakuna mtu wa kwaya anaingia free. I said it's fine. Then again I told my people, we are not going to pay this gate because now hii madharau imekuwa too much.
Mm-hmm.
Is either today or never.
Mm-hmm.
Tuingie game tuone ama watu wapigane kwa hii gate.
Mm-hmm.
But I think through the wisdom watu wa Lango Pass pia waliona.
Mm-hmm.
Hata kuna jamaa wao mmoja pia anasema, "Hey, Mazeta, ile kazi unafanya ni kubwa, hata sielewi hao watu wanavutana na wewe kwa nini. Wanafaa hata wakupatie seasonal ticket yenye wewe una access to stadium."
Mm-hmm.
Hiyo pia haijaifanyika. So kenye iliniuma zaidi, when we go on to play against FC Leopards, wanatupea nafasi ya watu 20 free ya watu wa kwaya.
Mm-hmm.
Tukicheza na Mathare the same. Any other club in Kenya They recognize Kogalo team choir yenye naongozwa na Taya Dok. Hadi wenyewe SSO wao wananipigianga, "Taya Dok, watu wako wasilete shida. Leo kuna nafasi ya watu 30 au wengine walipe," which is a very nice gesture. So tukirudi Gor Mahia ambayo ni yetu, unaambiwa hamwezi ingia hiyo siku. Nikauliza, kwani hii Gor wako na shida ya pesa kiasi gani? Yenye hata huku kwingine tunapewa free na mbona hii ya Gor?
Huku kwingine unapewa.
I think Sally aliintervene na hiyo story iliisha. So ikabaki hiyo free entrance ya watu nusu iko, ingine nusu tunalipa. But frustration zimekuwa mingi sana, ambapo kama ni ku give up tungekuwa tusha give up.
Okay. But I'm give up.
Hatuwezi give up. I think hata next season ndio tutarudi zaidi.
That's not. Boli ya Kenya inakufurahisha?
Boli ya Kenya inanifurahisha, but officiating ya Kenya inafaa iangaliwe. Then mafans wa Kenya wasiweke roho zao sana kwa Premier League. Watu warudishe roho nyumbani.
Oh, sema English Premier League huko nje.
Uingereza hizo, Italy nini, watu warudishe roho nyumbani, tupende futa ya Kenya. Mafans wa wengine wenye hawapendi Gor Mahia, tafuteni matimu. Migori Youth imekam, tuko na Murang'a Seal. Ebu, just remember, it's only a derby. Gor Mahia playing FC, the stadium will be full. Tusker playing Sofapaka, no fun. Murang'a Seal playing Mara, no fun. So at least let's try and come back to the stadium. Watu waende grao, ball ichezwe, na ndio tutainua hii futa yetu ya Kenya. Yeah.
Federation?
Federation ndio hiyo nimeongea mambo ya referee. I think hapo wataangalia, the complaints has been a lot. Then again mambo ya ground ya kuchezea ball. Gor Mahia sisi tumeumizwa sana hii season imeisha. Juu nakuta mara ball inasemekana inachezwa Nyayo, fans wana prepare Nyayo. 3 days Gor iko game iko Wang'uru. Fans wana prepare kwenda Wang'uru. A day to game, game postponed. So I think msimu ujao FKF wajipange, wajue vile ball zitachezwa. Na ninaomba FKF please, mtu akiandika ati grao yake ni hii, isikuwe ati tena kuna mambo ingine. Kama hiyo stadium imefungwa, FKF wachague mahali hiyo ball itachezwa. Si mtu kutuchagulia kutuambia oh, mnaenda Awendo sijui nini. Na stadium zenye pia wana authorize, waangalie safety ya fans, waangalie playing surface vile inakaa, fans wakuwe safe, wachezaji wakuwe safe. Juu unaweza weka mtu acheze kwa shamba aumie, kama time tumechezeshwa Ukunda, players wetu kuna wengine hadi waliumia, lakini sijui FKF walifanyaje. So hiyo pia waangalie.
Okay, nice, nice.
At least pia FKF kama wanaweza recognize fans wenye wanasimama na team. Mi I think hata Harambee Stars umeona nikisupport. Hiyo pia FKF tunawaomba at least watu angalie pande hiyo. Hata kama wanaweza chukua FC, Gor, nini nini, Shabana, watu waende pamoja. Alafu tushabikie national team, pia hiyo itaweza kuwa poa.
True, true.
Yeah.
Taya Dok inamaanisha nini?
Taya Dok is a song I composed.
Okay.
And if you see logo ya Gor Mahia here, unaona hii kitu ya juu inakaa kama taa.
Light.
So every time we sing, we win, we have to go back home. We lose, we have to go back home. We draw, we have to go back home. So that's why we say Taya Dok.
Oh, taa inarudi.
Na taa sasa inarudi home. That is what we meant when we sing Wuod Ogalo dok Taya Dok, Kogalo dok Taya Dok, Go Taya wang' ni meny timbe te.
Okay.
So sisi kazi yetu ni kumulika timu zote. Si hata wewe unajua vile tulimulika Ingwe na ligi kaenda.
Sasa mpaka lazima useme Ingwe bana, si
So Ingwe ndio tulimulika tukabeba ligi. Kwani ni uongo?
mlipiga hata Mara Sugar.
Ligi iliishia hapo kwa Ingwe. Hapo ndio ligi iliishia. Mimi siku tuligonga Ingwe nilijua hii sasa imeenda.
How do you feel siku ya derby, una feeling aje?
I always feel so energetic. Yani inakuwa nimefurahi sana. But remember hii first leg, I wish Tobi Suba angekuwa hapa. Mimi nilijua FC wanatupiga. Na nilimwambia Nilimwambia for the first time nasikia mwili yangu imechoka na naona kama FC wanaenda kutupiga.
Ah.
He was very mad at me tukiwa Tom Mboya. Haya, hadi nikamwambia basi pole kama nimekukosea. But after game alikuja kuniuliza ulijuaje. So mimi si ati kujisifu, kuna vile nikisikianga kwa mwili yangu nikienda game naonanga tu leo leo si sawa. Game ya Police first leg we won. And I just told him sober. The moment we entered the stadium from home, I just told him, "Hey, mazee, game ya leo ni ngumu." But immediately I entered the stadium, I just felt so energetic. We even started singing 30 minutes before game. We sang, we sang. Then I told him before the game started, I told him we are winning. And we won. APS Bomet, the same thing I told him. Hizi timu ndogo ndogo zinapiganga Gor Mahia. Na wewe ngoja uone ile lineup kocha anaenda kuweka. Saa hizo tuko lunch Bama. Anaambia haiwezi, hiyo timu haiwezi. What happened? 4-1. We lost.
True.
So me, every time I think of Gor Mahia losing, at times we lose. At times we lose. I can't remember, I can't forget FC beating us 1-0 Kasarani. Alikuwa anaitwa Ahmad Diallo. Was it Diallo or someone like that? Yeah, very harsh goal. And that day too, I knew we are going to lose. But even now as we speak, I can prophesy to you that next season, Gor Mahia is going to win FC the two legs.
Yeah, sure.
I'm sure. Do you want us to bet?
Let's bet.
5,000.
Sawa. Ndio umesikia? Sawa. That's a
If it is a draw, no money.
Draw, no money. It's a win, win, win.
Yes.
If I win first leg, you win second leg, no money.
Yes. If Gor Mahia wins both legs, don't forget.
But if go, I give you 5K. But if no,
FC wins,
any leg. If FC win any leg, yeah, if FC win any leg, deal.
I'll give you.
Taya, umeongelea kuhusu mafans. That's a good thing.
Yeah.
Me, what has made me proud this season was FC Gor Mahia second leg. It was the best. How was it the best? Kulikosa hata mahali pa watu kukaa. Si ni kweli?
I appreciate FC Leopards so much for the organization. Everything was working, security-wise, the fan base, because through intervention of the FC security, even they called me at one point. You remember Gor Mahia fans wanted to remove the buffer zone.
Oh, yeah.
Yeah, so I just had to intervene. I told them, "No boss, wacha watu wacheze ball. Kama hii ni askari wameweka, wacha ikae hapo." So kenye nafanyanga dabi na kwa tamu ni security ikiwa sawa.
True.
But at times pia kuna hizo zao wanafanyanga hiyo, wanasikia mazingaombwe nini nini. Sikia Ambani analia mpaka saa hii ati yo Gor wanashinda na uchawi. So sijui kama Uluyani wachawi walikufa wote. Hakuja timpeleke kidogo Tanzania. Kuna mmoja mzuri sana ako TZ.
Unasema kuna mzuri. Unasema kwa Gor hakunanga juju?
Mi sijui juju. Mimi hiyo juju hiyo ni mambo ya ofisi kama wanatumia juju.
Kwa Gor.
Mimi kazi yangu ni kuimba.
Oh, kuja kupigia watu ngoma.
Hiyo tu. Juambani pia ni rafiki yangu sana. Wakiwa na Kevin Tea. Wafanye kazi yao. Tea, wewe tangaza Ingwe mpaka hata usimame juu ya mti. Ambani, fundisha timu mpaka hata muende mcheze Indian Ocean juu ya maji. Lakini mambo ya juju wachia kina hao wengine kama wanatumia wafanye. Huwezi kuwa at the same time unataka kuwa coach, at the same time unataka kujua vile juju inatumika, at the same time unataka uangalie players. Sisi hata coach wetu vile alikuja, tukaenda training, nikamwambia boss, afadhali tukose league lakini tusipigwe na FC.
Ulienda ukamwambia?
Nilimwambia. Uliona hata kwa Gala Awards alisema.
Alisema game FC ndo.
Alisema hawa watu ni wabaya sana. So losing to FC Leopards inakuanga aibu sana. Juu tumewapiga mara mingi, how comes now?
Why?
Na any coach who can't win a derby has surviving Gor Mahia. You lose derby, you lose derby, you go.
Yeah, ni ukweli.
So our guy did us proud.
The first one he lost, he apologized. The second one, we won.
Yeah, alisema hii ya second ilikuwa very tight match for him.
So those are the coaches so now we need in Gor Mahia.
So wewe derby kulose inakuuma sana?
Very much. Very much. And remember, after losing a derby, the following day, mi hushindwa hata kwenda kazi. Juu nitatembea aje? Nitatembea aje? Akina Ainea wanasema nini? Kevin Tea anasema nini? It's very bad. But remember, FC Leopards can be number 15. They beat Gor Mahia and they are still happy. So I ask myself, what do they want?
But iko hivyo, derby ziko hivyo. Derby ziko hivyo hata ukiangalia hata nje.
For the first time, mumetupea run for our money. Na ikue kila season.
This one. Na this one unaona hii season imeisha, me I'm super proud of Ingwe. Extremely proud. So when I see nikiona mafans wanajaribu kufight na nini na nini, for the longest time tumekuwa mid table team.
They did it nicely.
Understand? We just step up derby. Tuna focus na game moja na kuna game zingine huku nyuma. So haikuwa nimekia sense, but this time round at least imeonekana. At least kila mtu ameonyesha la now our league imekuwa competitive this time according to me, kwa sababu the mighty teams zime step up. Gor at least kuna time Gor inashinda, imeshabeba ligi bado game 5, game 7.
Yeah.
Gor inajua ishabeba ligi, but this time unapata da bado tunapigana. Ni aje huko wameenda aje, wameluza ama wameshinda, huko wameenda aje, na imekuwa fiti.
Yes.
I have appreciated so much spending some time with you.
I'm also much appreciative to Tiki Taka.
Asante.
Watu waende game, watu waone ball na muweze kufollow Tiki Taka.
Yeah. Asante.
Tuendelee kuongea mambo ya kandanda.
Very true.
Na wale wenye hawapendi ball, at least ball iko na jina mingi, hata netball ni ball, hata volleyball ni ball.
Basketball.
So long as inaisha na ball, watu wajitokeze, futa ya Kenya iweze kugrow. However much you love English Premier League, spare some love for Kenya Premier League.
Asante sana.
Asanteni sana.
Big up sana. I say niseme nini tena? Tukutane kwa the next video. It's funny how we treat people after we have benefited from them. It's very unfortunate na ni kitu haifai kuhappen. Hebu subscribe.